Mwanamichezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo Jumatatu ya Machi 20, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, wachezaji 13 wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wanaocheza ligi ya Tanzania waliondoka alfajiri ya jana Jumapili na kuwasili nchini Misri watakapocheza mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika AFCON 2023 dhidi ya Uganda. Ila wachezaji kutoka klabu ya Yanga wao wameondoka asubuhi ya leo kwenda kuungana na wenzao nchini Misri baada ya kumaliza mchezo wao dhidi ya US Monastir, na wachezaji wengine wanaocheza soka nje ya nchi wataungana na wenzao huko huko wakitokea vilabuni mwao. Stars itashuka dimbani Ijumaa Machi 24 dhidi ya Uganda, kisha itarejea nchini Machi 25 kujiandaa na mchezo wa marudiano utakaopigwa Machi 28 katika dimba la Mkapa. Na katika kipindi cha misimu mitano ya ushiriki wake katika ligi ya mabingwa barani Afrika, klabu ya Simba imefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi hiyo kwa mara ya tatu, na safari hii wakifuzu kwa kuweka rekodi ya kuwa timu iliyopata ushindi mkubwa zaidi kwenye michezo ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuipa kipigo cha mbwa mwizi klabu ya Horoya kutoka Guinea kwa magoli 7-0. Simba imefuzu ikiwa nafasi ya pili na alama 9 kwenye kundi C nyuma ya vinara Raja Casablanca wenye alama 13. Mchezo wa mwisho Simba watakuwa ugenini dhidi ya Raja Casablanca nchini Morocco Machi 31. Na sasa tujibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza michuano ya kombe la dunia kwa soka la wanawake mwaka 2023 itaanza tarehe ngapi na mwezi gani? Najibu ni kombe la dunia la soka la wanawake 2023 itaanza tarehe 20 mwezi Julai. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Melkiori Magesa, Clever Luole na Dre TZ. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Patrick Vieira alikuwa kocha wa Crystal Palace kwa muda gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, tangu miaka ya 80, takriban zaidi ya miaka 35 iliyopita, kwa mara ya kwanza klabu ya Yanga imefuzu robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuwachapa US Monastir ya Tunisia magoli 2-0. Na hii ni kwa mara ya kwanza katika historia ya soka la Tanzania kuingiza timu mbili kwenye robo fainali ya michuano ya CAF katika msimu mmoja. Yanga imefuzu ikiwa inaongoza kundi D kwa wastani wa magoli 4, wakifikisha alama 10 sawa na Monastir walio nafasi ya pili wakiwa na wastani wa magoli 3. Mchezo wa mwisho klabu ya Yanga watamaliza ugenini dhidi ya TP Mazembe wanaoburuza mkia baada ya jana kuchapwa magoli 2-0 na Real Bamako, huku US Monastir mchezo wa mwisho watamaliza nyumbani dhidi ya Real Bamako. Na klabu ya Barcelona sasa inaongoza ligi kuu ya Hispania kwa tofauti ya alama 12 baada ya hapo jana kuwalaza mahasimu wao Real Madrid magoli 2-1 katika mchezo uliopigwa katika dimba la Spotify Camp Nou, ambapo jana walifurika mashabiki 95,745 kushuhudia mchezo huo wa El Clasico. Barcelona sasa wamefikisha alama 68 kileleni mwa La Liga mbele ya Real Madrid wenye alama 56 katika nafasi ya pili. Pia Barcelona hawajapoteza mchezo wa La Liga katika uwanja wao wa nyumbani msimu huu, wakishinda michezo 11 kati ya michezo 13 waliocheza, wakifunga magoli 27 na kuruhusu magoli 2 pekee, huku wakiwa na clean sheets 11. Upande wa touchline leo tunapita kwenye baadhi ya rekodi zilizowekwa baada ya Tanzania kupeleka timu mbili hatua robo fainali ya michuano ya kimataifa barani Afrika CAF.
Bana, wikendi hii timu za Tanzania zimeweka rekodi mbalimbali. Moja ya rekodi kubwa ambayo imewekwa ni pamoja na Simba na Yanga kwa wakati mmoja wa msimu mmoja, wote wakitinga robo fainali ya michuano ya Afrika. Awali haijawahi kutokea. Simba imeingia robo fainali ya klabu bingwa Afrika baada ya kuifunga Horoya bao 7-0 na kushika nafasi ya pili kwenye kundi C, wakati Yanga kunako kundi D kombe la shirikisho wanaongoza baada ya kuifunga US Monastir mabao 2-0. Baadhi ya rekodi nyingine ni Clatous Chama kufunga hat-trick kwenye huo mchezo na kuwa Mzambia watatu kwenye historia ya michuano hiyo kufunga hat-trick, lakini pia anakuwa mchezaji kutoka timu ya Tanzania wa kwanza kufunga hat-trick kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo ni rekodi mbalimbali ambazo zimewekwa, lakini Yanga kutinga robo finali ya kombe la shirikisho ni mara ya kwanza tokea 2004 michuano hiyo ikitambulika kwa kombe la shirikisho kwa maana CAF Confederation Cup. Kwa hiyo imekuwa ni jambo la kujivunia kwa Watanzania na wapenda michezo. Weekend hii imekuwa bora sana, Simba na Yanga zote robo finali michuano ya Afrika. Kila laheri kwenye uwakilishi wa Tanzania.
Kwa Leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.